Shukuru.
Umefanya mengi,
Umefanya mengi siwezi kueleza.
We Baba,
Baba nina kushukuru.
Niseme nini Bwana?
Niseme nini siwezi kueleza.
We Baba,
Baba nina kushukuru.
Nikulipe nini?
Nikulipe nini kwa yote ulotenda?
We Baba,
Baba nina kushukuru.
Umefanya mengi,
Umefanya mengi siwezi kueleza.
We Baba,
Baba nina kushukuru.
Baraka zako,
Baraka zako hazihesabiki.
Wema wako,
Wema wako hauzoeleki.
Umefanya hili,
Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina.
We Baba,
Baba nina kushukuru.
Baraka zako,
Baraka zako hazihesabiki.
Wema wako,
Wema wako hauzoeleki.
Umefanya hili,
Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina.
We Baba,
Baba nina kushukuru.
Oh, Baba nina,
Baba nina kushukuru.
Umenitunza mpaka leo.
Baba nina kushukuru.
Baba nina,
Baba nina kushukuru.
Umenipa afya njema.
Baba nina kushukuru.
Baba nina,
Baba nina kushukuru.
Umetunza kazi yangu Baba.
Baba nina kushukuru.
Umetunza familia yangu.
Baba nina kushukuru.
Baba nina,
Baba nina kushukuru.
Oh, Baba nina,
Baba nina kushukuru.
Baba nina,
Baba nina kushukuru.
Oh, Baba nina,
Baba nina kushukuru.
Come on music. Ehe. Kama una nguvu unaweza ukasimama tumsifu Mungu pamoja. E Bwana ukae nami, ukae nami milele. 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 Sema E Bwana.
E Bwana ukae nami, ukae nami milele.
Sema E Bwana.
E Bwana ukae nami, ukae nami milele.
Sema E Bwana.
E Bwana ukae nami, ukae nami Milele.
milele. Sema E Bwana.
E Bwana ukae nami, ukae nami Milele.
milele. Sema E Bwana.
E Bwana ukae nami, ukae nami Milele.
Mchana wa leo, siku zote Bwana, milele. Sema E Bwana.
E Bwana ukae nami, ukae nami milele.
E Bwana ukae nami, Ukae nami milele. Haya ni maombi yangu mchana wa leo, ukae nami milele. Sema e Bwana, e Bwana,
E Bwana, ukae nami, ukae nami milele.
ukae milele. Sema e Bwana, e Bwana,
E Bwana, ukae nami, ukae nami milele.
ukae nami milele. Kazini kwangu e Bwana, e Bwana,
E Bwana, ukae nami, ukae nami milele, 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 ukae nami milele,
ukae milele. Sema milele, milele, ukae milele. Sema milele, milele, ukae milele. Bwana milele, milele, ukae milele. Sema milele, milele, e Bwana milele. Sema milele, milele, ukae milele. Bwana milele, milele, milele,
milele, milele, ukae nami milele,
milele. Sema milele,
milele, milele, ukae nami milele,
ndiyo Bwana milele, ukae milele. Sema milele,
milele, milele, ukae nami milele, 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 ukae nami milele.
milele, ukae milele. Sema milele, milele, ukae. Majina yote mazuri ni yako, e Jehova muumbaji wangu. Unaweza ukasimama tumsifu Mungu pamoja. Simama kwa miguu yako kama una nguvu. Haleluya, haleluya. Tunamwambia Bwana majina yote mazuri ni ya kwake. Hakuna jina lililo zuri isipokuwa ni jina la kwake yeye Bwana. Yote mazuri yenye nguvu ni ya kwake yeye. Majina yote mazuri ni yako, e Jehova muumbaji wangu. Nikupe jina gani? Kwani kila la kheri ni upekee wako. Majina yote
Majina yote mazuri ni yako, e Jehova muumbaji wangu.
nikupe jina,
Nikupe jina gani? Kwani kila la kheri ni upekee wako.
majina yote yote,
Majina yote mazuri ni yako, e Jehova muumbaji wangu.
nikupe jina gani?
Nikupe jina gani? Kwani kila la kheri ni upekee wako.
Waniganga moyo. Wewe ndiwe mchungaji wangu tena kiongozi wa maisha yangu, wanitazama kama mboni ya jicho lako. Usifiwe ewe Bwana, Muumba wangu na nuru yangu, wema wako waniganga moyo. Wewe ndiwe mchungaji wangu tena kiongozi wa maisha yangu, wanitazama kama mboni ya jicho lako. Usifiwe,
Usifiwe ewe Bwana, Muumba wangu na nuru yangu, wema wako wanijaza moyo.
wema wako, wewe ndiwe
Wewe ndiwe mchungaji wangu tena kiongozi wa maisha yangu, wanitazama kama mboni ya jicho lako.
wanitazama. Usifiwe ewe Bwana,
Usifiwe ewe Bwana, Muumba wangu na nuru yangu, wema wako wanijaza moyo.
wema wako, wewe ndiwe
Wewe ndiwe mchungaji wangu tena kiongozi wa maisha yangu, wanitazama kama mboni ya jicho lako.
ehe. Usifiwe ewe Bwana,
Usifiwe ewe Bwana, Muumba wangu na nuru yangu, wema wako wanijaza moyo.
wema wako, wewe ndiwe
Wewe ndiwe mchungaji wangu tena kiongozi wa maisha yangu, wanitazama kama mboni ya jicho lako.
usifiwe ewe Bwana,
Usifiwe ewe Bwana, Muumba wangu na nuru yangu, wema wako wanijaza moyo.
wema wako, wewe ndiwe.
Wewe ndiwe mchungaji wangu tena kiongozi wa maisha yangu, wanitazama kama mboni ya jicho lako.
Ya mwisho, ya mwisho Bwana, usifiwe ndiyo Bwana,
Usifiwe ewe Bwana, Mungu wangu na nuru yangu, wema wako wanijaza moyo.
wema wako, wewe ndiwe mchungaji,
Wewe ndiwe mchungaji wangu tena kiongozi wa maisha yangu, wanitazama kama mboni ya jicho lako.
wanitazama. Usifiwe
Usifiwe ewe Bwana, Mungu wangu na nuru yangu, wema wako wanijaza moyo.
wema wako, wewe ndiwe
Wewe ndiwe mchungaji wangu tena kiongozi wa maisha yangu, wanitazama kama mboni ya jicho lako.
wanitazama. Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, kupokea utukufu. Wastahili, wastahili
Wastahili wewe Bwana,
Bwana, wastahili,
wastahili wewe Bwana,
Bwana, oh, wastahili,
wastahili wewe Bwana,
kupokea,
kupokea utukufu.
wastahili,
Wastahili wewe Bwana,
wastahili wewe Bwana, heshima utukufu wote.
wastahili wewe Bwana,
Wastahili wewe, wastahili wewe Bwana,
wastahili wewe Bwana,
kupokea,
Wastahili, wastahili, Bwana, wastahili, wastahili wewe Bwana, wastahili, wastahili wewe Bwana, kupokea, kupokea utukufu. Inua sauti yako, mwazimishe Mungu kwa dakika chache hivi. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu mtakatifu, Baba wa utukufu, Mungu wa kweli, watoto wako wa kiume na wa kike tumekuja tena mbele zako wakati huu, ni saa nyingine ya mchana. Kwa wakati huu, Mfalme wa wafalme, tunakusihi kwa neema yako na kwa baraka zako za rohoni uwe pamoja nasi katika ibada hii. Sante kwa ajili ya mama huyu, sante kwa ajili ya baba huyu, sante kwa ajili ya kijana huyu aliyeacha kazi zake na kuingia tena katika ibada hii takatifu kwa ajili ya kukuomba wewe na kukuinua jina lako takatifu. Baba wa utukufu, Mungu wa kweli, tunakataa kila shambulio la aibu katika maisha yetu, katika kazi zetu, katika ndoa zetu, katika shughuli zetu za kila siku, kwa damu ya mwana kondoo. Baba mtakatifu, Mungu wa kweli, simama pamoja nasi wakati huu na saa hizi tunapoenenda kusikia ujumbe wa neno lako kwa ajili yetu na maisha yetu. Sema nasi waziwazi, Mfalme wa falme, tuko tayari kusikia neno lako. Fungua masikio yetu ya rohoni na ya mwilini, e Bwana, tupate kusikia ujumbe wa neno lako. Tunakataa kila hila za mwovu ibilisi, nguvu za giza na maroho ya kuzimu, roho za kipepo na za kiganga, kwa damu ya Yesu Kristo. Tunakataa kila vifo vya ghafla katika maisha yetu kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uwezaye, Mungu inuae, Mungu barikie uliyewabariki wengine katika maandiko matakatifu. Hata sisi tunahitaji baraka zako za namna hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Tumesikia habari mbalimbali ya kwamba Mungu uliwabariki wengine. Hata sisi hatuna mashaka wala hatuna hofu katika hilo, ya kwamba Mungu unabariki, wala hatuna hofu kwenye hilo, ya kwamba Mungu unainua, wala hatuna hofu katika hilo, ya kwamba Mungu unaponya, wala hatuna hofu na mashaka katika hilo, ya kwamba Mungu unawategemeza watu wako, hatuna hofu na mashaka katika hilo. Baba, uangalie teso la mjakazi wako wakati huu wa mchana. E Bwana, tumeacha kazi zetu, tumeacha shughuli zetu, tumeingia hekaluni mwako kuja kusema na wewe. Nitumie nami e Bwana sehemu ya watumishi wako saa hii na jioni hii kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu, useme na watu wako mchana wa leo na siku nzima ya saa hii na hata wakati wa jioni utakapofika, hata wakati wa usiku. Mungu, usituache wala usitupungukie katika jina la Yesu Kristo. Sante Mungu, maana umesikia na utatenda zaidi ya haya, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Heshima na utukufu na mamlaka na uweza na nguvu na neema zina wewe Mungu wa kweli, katika jina la Yesu. Na watu wote tuseme amina, na watu wote tuseme amen. Tungempigia Mungu makofi ya furaha kabisa. Sante kwa ajili ya waimbaji, tungeongeza makofi kwa ajili yao, wameimba vizuri kweli kweli. Ungewapigia tu makofi wanapoenda kuketi kwa wakati huu, ongeza makofi kwa ajili yao, na nikuruhusu sasa uketi katika uwepo wa Mungu wetu mahali hapa. Shalom. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tupungiane mkono namna hii, ishara ya kwamba tuko pamoja. Nitumie tena nafasi hii kukualika katika ibada hii ya mchana, kwa maana ya lunch hour. Ni wakati wa chakula pia cha neno la Mungu. Nikukaribishe wewe ambao uko live katika mtandao wetu wa YouTube channel, katika channel ya Sante Albanas mahali hapa katika kanisa la Anglican makao makuu kwa maana ya Cathedral. Nitumie nafasi hii kukualika sana uweze kutufuatilia na Na unaweza ukachukua hiyo linki ukashare na watu wawili watatu na ukawaambia ya kwamba tuko katika ibada hii. Na unaweza ukasubscribe na kulike na kucomment katika YouTube channel hiyo. Wana wa Mungu mliotufikia wakati huu na saizi, niendelee tena kama ambavyo tulikuwa jana mahali hapa. Nitumie moyo wa unyenyekevu kabisa kushukuru Mungu, lakini kuwashukuru watumishi wa Mungu ambao wamenipa neema hii ya kusimama mbele yenu mchana huu wa leo. Naomba niende moja kwa moja katika somo letu ambalo tumeendelea nalo hapo tangu hapo jana, linaitwa kuondolewa aibu. Kuondolewa aibu, ama aibu yangu imeondolewa. Aibu yangu imeondolewa. Na tulisoma kitabu kile cha Yoshua sura ile ya 5 na mstari wa kwanza na wa 9. Yoshua sura ile ya 5 mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 9. Lakini hasa tulijikita sana katika mstari ule wa 9 ambapo neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia Yoshua, siku hii ya leo nimeiviringisha aibu ya Misri iondoke juu yenu. Nimeiviringisha aibu ya Misri iondoke juu yenu. Lakini leo ningetamani tusome katika kitabu kile cha Injili ya Luka Mtakatifu sura ile ya kwanza na mstari ule wa 25 peke yake, na baadaye nitakurudisha katika kitabu kile cha Ayubu sura ile ya 16 kuanzia mstari wa 12 na kuendelea, na baadaye tutakuwa na mistari kadha wa kadha ya kuweza kudhibitisha kile ninachokisema. Neno la Mungu katika Injili ya Luka Mtakatifu sura ile ya kwanza mstari wa 25, maandiko matakatifu yanasema, hivi ndivyo alivyonitendea Bwana katika siku zile alizoniangalia, ili kuniondolea aibu yangu mbele ya watu. Naomba kama una Biblia yako uweze kupigia mstari lile neno kuniondolea aibu yangu mbele ya watu. Hebu sema pamoja nami, kuniondolea aibu yangu mbele ya watu. Tena kwa sauti, kuniondolea aibu yangu mbele ya watu. Kuniondolea aibu yangu mbele ya nani? Ya watu. Kile kitabu cha Ayubu, kitabu cha Ayubu sura ile ya 16, sorry, naweza nikaanzia sura ile ya kwanza, sura ile ya kwanza kuanzia mstari ule wa 6. Kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari ule wa 6, na naomba nisomee hapo. Biblia inasema, ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihuzurisha mbele za Bwana. Shetani naye akaenda kati yao. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku na humo. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwerevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Ndipo Shetani akamjibu Bwana kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure? Wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo. Kazi za mkono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Lakini nyosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote aliyo nayo, naye atakufuru mbele za uso wako. Bwana akamwambia Shetani, tazama, yote aliyo nayo yamo katika uwezo wako, lakini usinyoshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana. Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana.
Ilitukia siku moja na hao wanawe na binti zake walipokuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa, mjumbe akamfikiria Ayubu na kumwambia, hao ng'ombe walikuwa wakilima na punda walikuwa wakilisha karibu nao. Mara Waseba wakawashambulia, wakawashambulia. Pigia mstari wa neno wakawashambulia. Wakachukua wakaenda nao, naam wamewaua hao watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Huyu alipokuwa akali akinena, akatokea na mwingine na kusema, moto wa Mungu umeanguka kutoka mbinguni na kuwateketeza kondoo na wale watumishi na kuangamiza. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Huyu alipokuwa kila akali akinena, akatokea na mwingine na kusema, Wakalidayo walifanya vikosi vitatu, wakawaangukia ngamia, wakaenda nao, naam wamewaua wale watumishi kwa makali ya upanga. Naomba nisome mstari wa 21. Akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu niliuchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana na libarikiwe. Katika mambo hayo Ayubu hakufanya dhambi wala kumwazia Mungu kwa upumbavu. Na tutulie tuombe. Mungu wa mbingu na nchi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, asante kunipa kibali cha kusema na wanao katika muda huu. Zungumza na mama huyu, zungumza na kijana huyu, zungumza na baba huyu, zungumza na kila mmoja mmoja aliyeingia katika ibada hii, na useme naye wazi wazi, nami niko tayari kusema nao sawa sawa na neno lako na si sawa na neno langu, kwa Yesu Kristo Bwana wetu na Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Niombe sasa unisikilize kwa muda mfupi kabisa nilionao mahali hapa. Wana wa Mungu, jana tuliangalia namna ambayo aibu inaweza ikawapata watu wa Mungu, na tuliona mambo kadha wa kadha. Tulizungumza kwa habari ya aibu katika maisha yetu ya kawaida, lakini niliwaambia mojawapo ya njia inayosababisha aibu ni dhambi. Ni dhambi. Dhambi ni uovu, na dhambi inaleta mikosi, ama dhambi inaleta laana, na mwishoni inaleta aibu. Lakini pengine jambo leo nataka nisogee kidogo juu ya roho ya wivu toka kwa shetani. Inaweza ikawa ni sababu mojawapo ya shambulio la aibu katika maisha ya mwanadamu, wivu toka kwa shetani. Lakini pia tamaa ya mtu mwenyewe baada ya shetani kumuingia. Lakini kunazo njia ambazo tutaziangalia pengine kwa neema ya Mungu hapo kesho, namna ya kutoka katika hiyo hali na namna ya kujitenga na uovu ama ubaya. Na leo nimesoma mstari huu wa Ayubu sura ile ya kwanza mstari wa 6 na mpaka mstari wa 12. Ni habari ambayo pengine imezoeleka sana kwa wana wa Mungu, tumeisikia katika masikio yetu. Inazungumza kwa habari ya mtumishi mmoja, huyu anaitwa Ayubu. Na maandiko matakatifu yanamsimulia Ayubu. Kwanza alikuwa na sifa njema. Sifa ya kwanza katika kitabu hiki ukisoma inaitwa Ayubu alikuwa ni mtu aliyemcha Bwana, na sio kumcha Bwana tu. Jambo la pili, alikuwa Biblia inamtaja kama mkamilifu. Na jambo la tatu lilikuwa ni mwelekevu. Mwelekevu maana ya kwamba alikuwa ni mcha Mungu. Lakini haikuishia hapo, alikuwa anaepuka uovu. Alikuwa anaepuka uovu. Na kingine sio kuepuka tu uovu, alikuwa anamheshimu Mungu kupitia mali zake, sadaka zake alizokuwa nazo, alizokuwa amepewa na Mungu, amebarikiwa katika swala la fedha. Alikuwa anamheshimu Mungu mno, anatoa sadaka, na wakati mwingine alitoa sadaka kwa ajili yake mwenyewe, lakini pia alitoa sadaka kwa ajili ya watoto wake, na ndipo Mungu alimuongeza katika maarifa, katika fikra, katika mali, na akawa na mali nyingi, akawa na mali mengi. Na maandiko matakatifu yanasema mali yake nayo yalikuwa ni kondoo 7,000, 7,000. Sina research yoyote katika nchi ya Tanzania kwa sasa mtu aliye na kondoo 7,000. Sina research hiyo. Kwa hiyo siwezi kuzungumza juu ya utajiri. Pengine kuna mtu katika nchi yetu aliye na 7,000, lakini sina uhakika kama yupo. Na pia alikuwa na ngamia 3,000. Pia hata hili sina ushahidi nalo kama yupo mtu ambaye ana utajiri mkubwa namna hii. Lakini si hivyo tu, pia watu wa nyumbani wake walikuwa ni watu wengi sana. Biblia inaposema wengi sana, hawana idadi, hawana idadi, hawajulikani idadi, wengi sana. Neno sana linaleta kutokuwa na idadi kamili. Lakini haishii hapo tu basi. Hivi mtu huyu anayeitwa Ayubu, huyu alikuwa ni mkuu sana. Oh Mungu wangu, alikuwa na cheo, alikuwa mkuu sana. Hebu sema mkuu sana. Tena kwa sauti, mkuu sana. Tena anasema kuliko watu wote wa upande wa mashariki. Ina maana kwa lugha nyingine alikuwa ni mtu tajiri mwenye uwezo mkubwa mno. Na pia nao wanawe huenda na kufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja wao kwa siku yake. Kwa lugha nyingine hapa Ayubu alikuwa anafundisha watoto wake juu ya maadili, maadili yaliyo mema. Ndio maana unaona watoto wa Ayubu walikuwa wanapendana. Walikuwa wanafanya nini? Wanapendana. Na walikuwa na utamaduni wa kufanya sherehe. Wanaenda kwenye nyumba ya mdogo wao ama kaka yao ama mtu mwingine. Na Biblia inasema basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa. Hutuma kwao akawatakasa. Kisha akaamka asubuhi na mapema na kusogeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, yumkini kwamba hawa wanangu wamefanya nini? Dhambi. Wamefanya nini? Dhambi. Hawa wanangu inawezekana wamefanya dhambi na pia wamekufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote za maisha yake. Huyu ni mtu wa Mungu ambaye kwa kweli anamheshimu Mungu mno na anamtumikia Mungu kwa namna yake ya ajabu. Lakini si tu kwamba anamtumikia Mungu katika hali hii, huyu ni tajiri na ni mkubwa katika nchi ile, katika mashariki ya zama zile. Lakini haishi hapo, ana heshima yake, ana cheo chake kizuri katika mji. Lakini pamoja na hayo, hakuona shida kumwabudu Mungu, hakuona tabu kumtumikia Mungu, yeye na mali yake, yeye na vitu alivyokuwa nazo. Lakini hebu angalia sasa katika mistari tuliyokwisha kuisoma. Maandiko matakatifu yanasema shetani alimuonea wivu. Na siku zote nataka niwaambie kwamba watu wa Mungu, palipo na Mungu shetani yuko pembezoni. Mahali popote ambapo Mungu yupo na shetani yupo. Na ni rahisi sana kusema kanisani hakuna shetani. Nataka nikwambie kwamba unaweza ukajikuta uko kanisani lakini na shetani naye yupo. Ungeweza kuniuliza, mchungaji, unazungumza nini? Soma vizuri maandiko matakatifu yanasema ya kwamba wakati wana wa Mungu walikuwa wameenda katika ibada, na shetani naye alihudhuria. Na shetani naye alifanyaje? Alihudhuria. Na mtu mmoja aliwahi kuniambia kwamba palipo na kiti cha Mungu, pembeni kuna kiti cha shetani. Na ndio maana palipo na amani, pembeni kuna mafarakano. Mahali palipo na uzima, pembeni kuna mauti. Mahali palipo na baraka, pembeni kuna laana. Mahali palipo na amani, uwe na uhakika kuna kitu kingine ambacho sio cha amani. Mahali palipo na upendo, pembeni yake kuna chuki. Kwa hiyo ninazungumza na mtu mmoja ambaye anataka kunisikiliza kwa muda huu mfupi kabisa. Kwa hiyo maandiko matakatifu yanamtambulisha Ayubu. Ghafla tunamwona Ayubu ambaye alikuwa mcha Mungu, mtu mwenye stamina ya kiroho, Mtu aliyetoa sadaka. Ingekuwa ni rahisi sana mtu mmoja kusema sasa kama Ayubu amemtumikia Mungu kwa sadaka zake, pengine amemuomba na Mungu, kwa nini anaingia katika mikono ya shetani? Kwa nini anaingia katika maisha ya kuachiliwa aibu? Aibu katika jamii, aibu katika watu, aibu katika mtaa, aibu katika nchi. Kwa nini Mungu anaruhusu hili jambo? Ukisoma maandiko matakatifu, Biblia inasema ghafla shetani yuko mtaani kwa kina Ayubu. Ayubu yuko hana hili wala lile, wala haangalii kwamba labda kuna wakati atapata shida. Ni mcha Mungu, hana dhambi katika hali ya kawaida, na anamheshimu Mungu sana. Lakini ghafla shetani amepita katika mtaa wake, na ghafla shetani wamekutana na Mungu mahali fulani, na ghafla wanaanza mazungumzo. Mazungumzo yao yanajielekeza kumjadili mtu wa Mungu, kumjadili mtumishi wa Mungu, pengine wewe ama kunijadili mimi, kwamba kwa nini mtumishi fulani anahubiri hivi, kwa nini fulani anaomba sana, kwa nini fulani duka lake linachaua, kwa nini fulani maisha yake yanaenda vizuri, kwa nini fulani anapata promotion kazini, kwa nini fulani tunamuona na neema kubwa, kwa nini fulani, kwa nini yeye? Mambo ya kwa nini yanaanzia hapo. Shetani anaanza kuzungumza na Mungu, na Mungu anamuuliza umetoka wapi? Shetani naye anasema nimetoka kuzurura kule duniani. Swali lililofuata, umemuona mtumishi wangu Ayubu? Maandiko matakatifu yanapozungumza habari hii, sio kwamba Mungu hajui kinachoenda kufanyika, anajua kabisa. Lakini nataka nikwambie, shetani ameona wivu juu ya maisha ya Ayubu. Ndio maana shetani anasema ya kwamba ni kwa vile umemwachilia ulinzi, ni kwa vile umeachilia ngome, ni kwa vile unamzingira pande zote za dunia. Kaskazini yuko na wewe, mashariki yuko na wewe, kwa watoto yuko na wewe, kila mahali mahali. Sasa hebu angalia, Mungu anaachilia na kuambia haya, nenda umtesti, lakini chunga roho yake. Ghafla tunaona sasa shetani anaingia kazini. Na ukisoma maandiko matakatifu mahali ambapo nimekwisha kukusomea katika sura hii ya kwanza, ukianzia mstari ule wa 6 unaanza kuona yale mazungumzo, lakini ukiendelea vizuri huko mbele unagundua sasa mashambulizi yanaanza. Shambulio la kwanza, watoto wa Ayubu wamekufa. Watoto wa Ayubu wamekufa. Hajakaa sawa, mifugo yake imeondoka, imeibiwa, sijui kitu gani kimeondoka, hakipo tena. Kwa hiyo anaanza kuingia kwenye hali ya kupata shambulio la aibu. Ayubu anapata shambulio la aibu. Ayubu anapata shambulio la aibu. Maana yake kwamba kuna watu ambao hawakuwa wanamcha Mungu, hawakuwa watumishi wa Mungu, hawakuwa wanamuelewa Mungu katika maisha yao kabisa, hawamjui Mungu. Uwe na uhakika tayari mtaani wangeanza kusema alijifanya anamtumikia Mungu, alijifanya anamheshimu Mungu, alijifanya anamwimbia Mungu, alijifanya anahubiri sana, alijifanya yeye ni mtoaji wa sadaka sana. Oh, ngoja sasa tuone. Na kule mtaani wanakamsema, wanasema kiko wapi? Kiko wapi? Maana yake kwamba hatuoni tena. Umeona alikuwa na mali zimeporomoka. Wameanza wengine pengine kumuhusisha na mambo ya kishirikina. Hajakaa sawa. Watoto 7 hawapo, wale ngamia hawapo, wale kondoo hawapo, ile mifugo haipo. Kila alichokuwa nacho kimeshakwisha kushambuliwa. Shambulio la aibu limeachiliwa na shetani. Lakini nataka nikuambie kwamba pamoja na Ayubu kushambuliwa na shambulio la aibu, uwe na uhakika Mungu hakumwacha, kwa sababu alijua aliyempa hivyo vitu vyote sio mwanadamu, bali alipewa na Bwana, na anamheshimu Bwana katika maisha yake yote, awe anacho asiwe nacho. Ayubu asio mkubwa tena, amepigwa na ibilisi shetani, ana madonda mwili mzima, haonekani sura yake. Wanajamii pengine wamemtenga na watu wengine wamemwona hafai. Ni aibu katika maisha yake. Mke wake naye amegeuka shubiri, badala ya kumtia moyo Amemwambia mkane Mungu ili kusudi aweze kwenda mbinguni. Nataka nikuambie ya kwamba aibu inapokuja kwako, inawezekana kuna watu wa karibu, inawezekana kuna watu wa jirani waliokuwa na kupenda mwanzoni, kuna saa watakuacha. Nataka nikuambie, hata ukibaki mwenyewe usimwache Mungu, baki na Mungu siku zote za maisha yako. Ninazungumza na mama mmoja, ninazungumza na baba mmoja, nazungumza na kijana mmoja, nazungumza na watu walioko mahali hapa. Hata kama unapitia magumu, hata kama umefika mahali hauoni mstari ulio mweupe, hauoni tena baraka kwenye maisha yako, usimwache Bwana. Walionielewa wangesema amina, walionielewa wangesema amina, waliomwelewa Bwana wangesema amina. Katika maisha yako sema tu amina na iwe hivyo. Usimwache Bwana kwenye maisha yako, usimwache Bwana. Tunajifunza kwa mtumishi wa Mungu, naye Ayubu hakumwazia Mungu kwa ubaya wala kwa upumbavu, maana anajua mteteaji wake yuko hai, yuko hai, yuko hai kwenye maisha yake, yuko hai. Haijalishi watoto hawapo tena, lakini anachojua Bwana atampigania, na kuna saa atanyamaza tena. Aliyempa mwanzoni, huyo Bwana atamrejeshea tena. Aliyempa hizo ngamia, kuna saa atampa nyingine, kuna saa atampa ng'ombe wengine, kuna saa atampa kondoo wengine. Ninazungumza na wewe, inawezekana kuna mahali umepoteza, uwe na uhakika huyu Mungu hajakuacha. Yesu amekuja kwa ajili yako. Unachopaswa kufanya, piga mbio kwa saburi, ukimtazama Yesu mwenye kuanzisha imani yako, aliyeivumilia aibu, aliyevumilia mateso, aliyevumilia dhiki, aliyevumilia kutukanwa, aliyevumiliwa kukataliwa, aliyevumiliwa hata mikuki kwenye maisha yako. Inawezekana kabisa ukatolewa kwenye hiyo hali ulionayo. Mwatazame Yesu, muangalie Yesu, yuko msalabani, alikufa, damu ilimwagika, maji yalitoka, alipigwa, alivulishwa na nguo aliyokuwa amevaa. Uwe na uhakika kama we binadamu, inawezekana ukapita huko, lakini usimwache Bwana. Walionielewa sema amina. Mtu mmoja aseme amina, wa pili aseme amina, na watu wote sema amen.
Bwana asifiwe. Ayubu hakumwazia Mungu kwa upuuzi, kwa sababu anamjua Mungu aliyemwita. Haleluya. Anaelewa kabisa. Sasa mbona wewe unanungunika? Mbona wewe hiyo kazi unajikuta mnyonge? Nataka nikwambie, hata kama watu hawakuelewi,
Ili madamu unaeleweka kwa Bwana, inatosha, inatosha, inatosha. Hata kama ukoo hawakuelewi, hebu sema inatosha kwa Bwana, inatosha kwa Bwana. Hata kama kwenye nzengo hawakuelewi, sema inatosha. Hata kule kazini hawakuelewi, kuna saa watakuelewa. Wako wa namna hiyo, na mtu mmoja aseme amen.
Bwana asifiwe. Inawezekana kwenye maisha yetu kuna saa tukiangalia hivi tunajikuta tumebaki wenyewe. Ukiangalia huku nyuma huoni tena msaada. Ukiangalia kwa watoto na wenyewe wamepigwa, kuna aibu tupu. Wengine mmefika umri wa kuozesha, unashangaa mimba kwa mtoto wako. Ni mtu wa maombi. Tazama kanisa limeanza kusema, linazungumza juu ya maisha yako ya kwamba najifanya naomba nini? Bwana binti yake amepigwa mimba, bwana kijana wake amepiga mimba, bwana fulani anafanya hivi, na imekuwa ni aibu mtaani, wanakusema vibaya. Lakini nataka nikuambie wewe, usimwache Bwana.
Bwana.
Kuna saa Mungu anashuka mwenyewe kuja kuondoa hiyo aibu kupitia Yesu mwenyewe
Alianzisha mapigano mazito mazito. Huyu ni Yesu mwenyewe ndiye ninayemtangaza hapa, na ndiye mwenye uwezo wa kutuondolea aibu katika maisha yetu. Na mtu mmoja angesema amen.
Naomba usimame juu kwa miguu yako. Muda wetu hautoshi kabisa. Muda wetu hautoshi kabisa. Simama tu kwa miguu yako. Tutaendelea kesho kwa neema ya Mungu. Bwana asifiwe. Ni aibu. Aibu imeachiliwa katika maisha yetu. Aibu imeachiliwa katika mifumo ya maisha yetu. Lakini inawezekana ni mbinu ya shetani kututoa katika misingi ya kumwamini huyu Yesu.
Nataka nikwambie rafiki yangu, nataka nikwambie mama yangu, nataka nikwambie kijana mwenzangu, wala usiogope. Inawezekana shetani ameachilia aibu kwenye nafasi yako, aibu kwenye cheo chako, aibu mahali unapotumika. Inawezekana kabisa ninazungumza na wewe, lakini huyu Mungu hajawahi kukuacha wewe. Simama na yetu, simama na yetu. Ndio maana kwenye kitabu cha Injili ya Luka Mtakatifu anasema hivi ndivyo alivyonitendea Bwana katika siku zile alizoniangalia, ili kuniondolea aibu yangu mbele ya watu. Ili kuniondolea aibu yangu mbele ya nani? Ya watu. Hebu sema aibu yangu mbele ya watu. Ngoja nikwambie, ninapohitimisha, kuna saa yani aibu inakutangulia, na inawezekana wewe usijue, watu washajua. Unapita mahali watu wanasonteana, ni yule, ni yeye, ni yule, ni yule, ni mbele ya nani? Ya watu. Lakini pamoja na hayo, mwinjilisti Luka anasema hivi ndivyo alivyonitendea Bwana katika siku zile alizoniangalia, ili kuniondolea aibu yangu mbele ya watu. Hebu sema aibu yangu mbele ya watu ninaikataa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo. Ninafuta kila shambulio la aibu kwenye maisha yangu, iwe ni roho ya wivu, ya tamaa, ya husuda iliyoachiwa ili kuniondoa kwenye nafasi. Mchana wa leo ninasimama kinyume na hiyo roho ya aibu kwenye nyumba yangu, hiyo roho ya aibu kwa watoto wangu, kwa uzao wangu, hiyo roho ya aibu kwenye vyanzo vyangu vya mapato, hiyo roho ya aibu kanisani kwangu, hiyo roho ya aibu kila mahali kwenye taifa langu, kwenye nyumba yangu, kwa jina la Yesu ninajitenga na kila uovu na kila roho ya laana ya dhambi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hilo shambulio la aibu lililopangwa kunipata kwenye maisha yangu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Huko nyumbani kwangu achia, huko kazini kwangu achia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hilo shambulio mbele ya watu ninalikataa, ninalikataa, ninalikataa kwa jina la Yesu. Hilo shambulio kwenye mwili wangu, shambulio la aibu kupitia magonjwa kama aibu, kwa damu ya Yesu, toka, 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 achia maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Haya, inua sauti yako mwenyewe. Tunazo dakika chache za kumweleza Bwana. Nisikie watu ambao wana uchungu na hawataki hayo mambo mabaya, mambo ya aibu kwenye maisha yao. Kataa kwa jina la Yesu. Yesu amesema tumtwike yeye fadhaa zetu zote, roho zetu zote, simwandame yeye. Inawezekana nazungumza na wewe huko mahali hapa, kuna aibu inakunyemelea, kuna aibu inakunyemelea, kuna shambulio la aibu limetegwa kwenye maisha yako na ibilisi shetani ili akutoe kwenye ramani za Bwana. Kataa, kataa, kataa. Na wewe ulioko online unayesikia sauti hii, inua tu sauti yako, omba mwenyewe, omba mwenyewe, omba mwenyewe. Kataa hiyo shambulio la aibu kwenye kipawa chako, kwenye huduma yako, kwa watoto wako, kwenye shughuli zako. Halitakupata tena, hautagharikishwa tena, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kataa, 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 kataa. Unazo dakika chache, na wewe ulioko online endelea kukataa hilo shambulio, hilo shambulio la kiroho lililoachiwa kwenye moyo wako ili kusudi utolewe kwenye mistari ya Bwana. Kataa, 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 kataa kwa damu ya Yesu. Hilo shambulio la aibu liondoke, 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 liondoke. Lisikukatishe tamaa. Ninasimama kama mtumishi wa Bwana, ninasimama kama mchungaji, ninakataa, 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 ninakataa. Huko nyumbani kwako Kata, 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 kata. Na wewe ulioko kwenye mtandao unayosikia sauti, kwa jina la Yesu Kristo, hilo shambulio la aibu lililopangwa kupata, toka chia, toka chia, toka chia, toka chia, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu sikiae, Baba wa msalaba huu, Baba wa madhabahu hii, sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana katika jina la Yesu.
Andaa shukrani yako, andaa sadaka yako. Asante Yesu, asante Mfalme. Muda wetu tutaendelea kesho. Mungu atupe neema hiyo. Na wewe ulioko online, kuna account zinapita mahali hapo. Kuna account zinapita mahali hapo. Kwa hiyo toa sadaka yako kupitia hizo account na hiyo mitandao ya kijamii, kwa maana ya na M-Pesa, na kuna Tigo Pesa pengine mahali hapo, na kile unachokiona kinapita katika mstari huo. Mungu, asante kwa sababu umesikia. Utubariki roho na mwilini katika jina la Yesu. Amen. Amen. Pokeeni baraka zake Bwana. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso na fadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Karibu kumtolea Mungu sadaka zetu na shukrani zetu ili tuendelee sasa na shughuli na kazi zetu. Na Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana. Tukutane kesho majira ya saa 7 mpaka saa 8. Na wewe ulioko online, endelea kusubscribe na kuweza kutuma link hii kwa watu wawili watatu, na neema ya Mungu iwafunike na iwabariki katika maisha yenu. Endeleeni kumuomba Mungu, endeleeni kusimama upande wa Mungu, na siku zote Mungu awe pamoja na nyinyi.
Mwamini nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Yesu, Yesu,